Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hili la uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu mkubwa wa taifa, tumelipata na tumepata maoni ya CAF na tunalifanyia kazi. Uwanja uko chini ya serikali na serikali siku zote inataka kuhakikisha miundombinu yake ya michezo inakuwa katika hali nzuri, kwa sababu pamoja na kujenga viwanja vilivyopo mnavyoviona Benjamin Mkapa, Uhuru na vinginevyo vingi, lakini pia tunao mpango wa kukarabati viwanja vingine 7 viwe kwenye kiwango cha kukubalika na AFCON, ile michuano mikubwa ya Afrika, kwa sababu mpango wetu sisi Tanzania ni siku moja tuwe wenyeji wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo Benjamin Mkapa itakarabatiwa, tutaiboresha vizuri, itakuwa vizuri zaidi, lakini pia tutakwenda kuboresha viwanja vingine 7. Tumetenga bilioni 10 kwenye bajeti hii, tutavikarabati, na uwanja wetu wa Dodoma tulioahidi tutaujenga, na tayari tumeshaanza maandalizi ya ujenzi wa Sports Arena Dar es Salaam. Tukitoka hapo tutakwenda kujenga Dodoma, na tunajenga recreation areas, maeneo ya kupumzikia na michezo midogo midogo katika karibu mikoa yote. Kwa hiyo ni dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba anataka kuliangalia eneo la hili la michezo kimkakati, kwamba ni eneo. Behind this motivation is just to give more push to the players so that they do well in their coming matches and represent well our country. You know, Yanga and Simba are our ambassadors to the Confederation Cup and the Championship. So we are looking this as a very strategic tournament that we think our country can be well presented and we can achieve some other goals that are connected to sports and entertainment. You know, through sports, we want to promote our tourism, our investment opportunities, and a lot of more that we expect to cooperate with many countries from the world. So this is very important, and I'm here to represent Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who wanted to be available to attend all the matches, but unfortunately, because of the tight schedule, she cannot be there. But congratulations to Yanga for the draw. We expect Yanga will win in their next match, which will be played, I think, on 8th of March against Real Bamako of Mali. And we also wish the best to Simba. I think they are playing Vipers of Uganda on 7th, one day before Yanga. We wish all the best to all the two teams that are representing our country.
Okay, maybe there will be addition of money when they qualify for the quarterfinal and semi-final.
No, the amount of money promised is 5 million per each goal. And there are some other stakeholders who have promised to top up 1 million each. So far, we have pledges of around 6 million. So if you plus the 5, it will be 11 million for each goal. So I urge all those who have promised to fulfill their promises, because we heard them from the media and they have to be done, because they said by themselves, we did not force them. So they have to provide the money to Yanga and Simba as they promised.
Yes, should we expect more consistent on what Mama have started?
Of course, this is one, but Mama is supporting so many areas in sports and entertainment. You know, currently, Mama has decided to put more money in the Sports Development Fund, where we set aside 1.5 billion every year, every budget year. Okay, and also we have a plan to construct sports arena in Dar es Salaam and Dodoma. We'll start with these two cities. We are also renovating our 7 stadiums. We have set aside 10 billion Tanzania shillings for that, and we expect them to be in the standards that is accepted by AFCON. Our plan is to one day host the AFCON tournaments from this country. So all that is done to support sports, but we also support entertainment and to show this very good will of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. You all remember 2 days ago she appointed Mwana FA. Mwana FA is from the sports and entertainment industry. So Mwana FA is a deputy minister who will be representing all this stuff in the parliament. Of course, he's a member of parliament, but also in the government. So I think you can also testify how Mama is committed to promote sports and entertainment.
Okay, the last question but not least, We have heard like there has been a renovation of the Mkapa Benjamin Stadium and it is under the government. How can you tell us about the renovation?
Of course we have received a report from CAF. Kisho alitamani sana awepo, bahati mbaya amekuwa na ratiba ngumu inambana, lakini msishangae siku yake akawepo Taifa pale, wote tukapiga kidedea pale.
Bwana kiongozi, inaonekana uwanja wa Benjamin Mkapa sehemu ya kuchezea ile wakati fulani ulirekebishwa wakati Everton anakuja, na safari hii inaonekana ripoti ya CAF ndio imetoa maelekezo kwa sababu kuelekea kwenye Super League ule uwanja pale kufanya marekebisho. Mpango wa serikali kabla ya kusubiri CAF ama watu wengine wa nje, mpango wa serikali kuuacha katika hali bora ule uwanja ni upi?
Kwanza hata kabla CAF hawajatoa taarifa, tayari sisi kama serikali, kwa sababu tunao utaratibu wa kuangalia viwanja vyetu, miundombinu yetu, tayari tulishakuwa na mpango wa kufanya ukarabati kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo CAF sawa wametoa ripoti wamesema, lakini sisi wenyewe pia tayari tulishakuwa na mpango wa kuboresha uwanja wetu. Ni jambo ambalo linafanyika kila wakati, na sio kweli kwamba tangu wamekuja Everton hatujafanya. Tumeshafanya mara nyingi tu na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ubora wa miundombinu ya michezo ni moja kati ya vitu muhimu kwenye kuboresha michezo yetu. Hatuwezi kuwa tunasema tunaboresha michezo wakati miundombinu yetu iko chini, na ndio maana hata kwenye bajeti hii tumetenga bilioni 10 tunakwenda kukarabati viwanja 7. Tunatengeneza pitch, tunatengeneza maeneo ya kukaa na maeneo mengine viwe kwenye ubora mzuri. Tungetamani tukarabati viwanja vyote, lakini unajua tena fedha zina matumizi mengi, lazima tuangalie pia na matumizi mengine. Watanzania wanahitaji dawa, wanahitaji maji, wanahitaji barabara na mengine mengi. Kwa hiyo tunakwenda, lakini dhamira ipo.